Mbunge wa jimbo la Magu Mheshimiwa Kiswaga anachangia, alisema maneno yafuatayo na yanukuu. Alisema kwamba watu wa jimbo la Magu wamelima mpunga au mahindi, na hapo katikati mvua imekatika, kwa mahindi yamekauka. Kwa namna yoyote ile watahitaji mahindi ya msaada mwaka ujao, kwa sababu watakuwa na njaa, na nukulu alivyosema. Niliposikia maneno hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitishika sana na kuogopa sana. Lile eneo ambalo Mheshimiwa Kiswaga mbunge wa Magu analitamka liko eneo mita 300 kutoka kwenye ziwa Victoria. Narudia tena, mita 300 kutokea kwenye ziwa Victoria, mahindi yamekauka na watahitaji chakula cha msaada mwaka ujao. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda niseme mita 300 ni nini? Kiwanja cha mpira kina mita 100. Mita 300 ni viwanja vitatu vya uwanja wa mpira ukiviunga kwa pamoja. Kwa hiyo wananchi wana mashamba mita 300, mahindi yamekauka, mpunga umekauka. Mwaka kesho serikali itahitaji kuwapa chakula cha msaada au mahindi ya msaada watu wanaoishi kati ya maji yenye uwezo ambayo maji wanaweza wakatumia kwa ajili ya kilimo. Lazima tukubali there is a problem that we must address as a country. Lazima tukubali. Asiyekubali ana tatizo binafsi. Sasa basi, kwa kusema maneno haya, nataka kusema kwamba unless tumefika kwenye agricultural revolution, kwa maana ya kuhamisha kilimo chetu na kuingia kwenye kilimo cha umwagiliaji, hatutafaulu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme dunia inakabiliwa na majanga mbalimbali yanayosababisha mabadiliko ya tabia ya nchi na pia mabadiliko ya tabia za wanadamu. Kwa mtu yeyote anayejua projection za dunia, shida ya mvua, mabadiliko ya hali ya hewa yataendelea kuendelea miaka ijayo kwa wingi sana. Ni kitu gani, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambacho kinatuzuia kuwekeza kwa nguvu nyingi sana kwenye swala la umwagiliaji kiasi kwamba tufike wakati tuhame kabisa kwenye kilimo cha kutegemea mvua, tutegemee umwagiliaji? Mheshimiwa Mwenyekiti, ni nani atakayekuelewa ukisema kwamba mwaka kesho serikali inategemea kutoa chakula cha msaada kwa watu wanaolima mita 300 kutoka ziwa Victoria wapewe chakula cha msaada? Ni kitu gani hiki kinaendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti? Ni kukosa maono ya muda mrefu. Huo ni ushauri. Jambo la pili ni kuhusiana benki ya mbegu za asili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 1980 watu walianza mchakato wa kuanza benki ya dunia ya mbegu za asili, na kufikia 2008 kule Norway karibu na North Pole wakakamilisha kutengeneza benki ya mbegu ya asili ambayo ina mbegu zote za chakula duniani. Nilipata bahati ya kuingia kwenye hiyo benki ya mbegu, nikaona literature moja. Nilikuwa interested kujua kwa nini benki ya mbegu. Literature moja inasema benki ya mbegu kwa sababu watu wana wasiwasi yanaweza kutokea majanga duniani yakaharibu mbegu, ama kwa vita ama kwa silaha za nyuklia, wao watakuwa ni sehemu ya kuuza na kusaidia mbegu duniani. Sababu ya pili, kwa nini benki ya mbegu duniani? Wakasema ni kwa sababu wanahisi kwamba siku zijazo mbegu itakuwa ni biashara kubwa kuliko biashara zote duniani. Hili nalithibitisha, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza, mbegu tulizonazo sasa hivi nyingi ni genetic modified seeds, zinatoka Ulaya. Ukipanda zamani, ukipanda yale mazao unaoyavuna unayafanya kuwa mbegu ya mwaka ujao. Hizi mbegu genetic modified seeds, ukipanda yale mazao ukiyapanda hayawezi yakaota tena, inabidi ununue na ununue na ununue na ununue. Mheshimiwa Mwenyekiti, utumwa wa mbegu unakuja duniani. Narudia tena, utumwa wa mbegu unakuja duniani. Na genetic modified seeds ni nini? Ni mbegu ambazo zimetengenezwa kijenetiki, zimewekea RNA information, zina taarifa ndani yake, mlaji aweje, kwa ajili ya nini, kwa ajili ya mambo yajayo.
Waswahili wanasema anayekulisha anaamua hatima yako. Anayekulisha anaamua utaishi muda gani, utakuwa na akili gani, utakuwa na afya kiasi gani, na taifa lako litakuwaje hapo baadaye. Ninashauri Mheshimiwa Mwenyekiti, nashauri sana Wizara ya Kilimo tuweke fedha kwenye taasisi zetu za utafiti, tuwe na utafiti wa mbegu zetu za asili na tuwe na benki ya mbegu zetu za asili hapa Tanzania, ili kitokea janga lolote tutatumia mbegu zetu za asili.